Karibu katika episode ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama episode ya 3, basi hakikisha unagusa alama ya pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba Yang Mu alikuwa akimwambia bidada kwamba atahakikisha anamrudisha mwamba ambaye ni original ili aweze kukutana na bidada, kwa sababu kabidada kanaonekana kalikuwa kanampenda sana huyo jamaa. Lakini bidada kwa aibu aibu hivyo hivyo akawa amemtoa mwamba mikono yake aliyekuwa ameweza kumshikilia. Sasa mwamba Yang Mu alipoweza kurudi katika domi lake akawa anaambiwa, vipi siku hizi uelekei kufanya ibada kama ulivyokuwa unaenda mwanzoni? Hasa hii inaonyesha kwamba yule mwamba Yang Mu original alikuwa amesainiwa kufanya ibada katika majumba fulani hivi. Sasa hayo maeneo ni kama vile mwamba hayaelewi elewi. Okay, jamaa akawa amepotezea. Basi siku ya leo tena ndio kwenda kwenye mshindano kwa awamu nyingine kabisa. Kumbuka mashindano yalikuwa na raundi 3. Lakini kabla ya kuelekea kwenye mshindano akaenda kukutana na mwamba mmoja hivi anayefahamika kama Meyunshin. Tena jamaa akaanza kusema kuwa unajua haya mashindano yalitakiwa kufanyika kwa watu ambao wana lenki kubwa sana kiuimbaji. Sasa wewe unashindana na watu wenye lenki kubwa ikiwa umaarufu wako mwenyewe umeweza kuvunja. Wewe hauna maana katika haya mashindano. Jamaa akatimuliwa nje ya ofisi. Basi alipotoka hapo akaenda kumuomba ushauri bidada, akasema amenifukuza kule ofisini. Bidada akasema unatakiwa kuwa serious, wewe unakuona kama vile una masiala mengi. Jamaa akauliza niwe serious kivipi? Bidada akamwambia embu kaza sura yako uwe serious, unanitazama mimi. Basi mwamba akawa serious, bidada akaanza kumrekodi. Sasa wakati anaendelea kumrekodi, jamaa akawa anamsogelea bidada. Lakini wakati mwamba anaendelea kumsogelea bidada, bidada akakuta mapigo yake ya moyo yanaongezeka sana kwa sababu anampendaga mwamba Yang Mu. Akamsukumiza jamaa mpaka katika ukuta. Jamaa akabaki anashangaa, mbona bidada kananisukumiza? So wakiwa wamerudi katika yale maeneo ya kupumzikia wasanii, wakakuta kuna habari ya kwamba msanii mmoja anayefahamika kama Kasi ameonekanika akiwa na kisi na mwanamke fulani katika haya maeneo. Picha zake zimetapakaa katika mitandao yote ya kijamii. Na kwa bahati mbaya sana picha zilizoweza kutapakaa zinaonekana zimepigwa katika eneo la backstage, yani katika maeneo ambayo watu wanajiandalia huko ndo wanatokea ndani ya stage. Kwa hiyo mtu anaonekana aliyepiga picha hii ni mtu ambaye alikuwepo katika lenki za juu. Moja kwa moja wakamfuata mwandishi wa habari ambaye alikuwa ameposti habari hiyo, wakaanza kumhoji. Lakini mwamba akasema mimi najua kwamba hili tukio limepangwa na mtu fulani fulani, lakini mimi nataka ili nikwambie nani alikuwa amepanga hilo tukio la kusambaza hizo picha za jamaa, basi na wewe nataka uniambie jambo moja. Kwa kuwa bidada Kim ndo alikuwa manager yule bidada Lily ambaye alipotezaga maisha kwa kuweza kujiua zamani sana, akasema nataka uniambie nini ambacho kilikuwa nyuma ya pazia ya kifo cha yule bidada Lily, afu na mimi mwenyewe ndakwambia ni nani ambaye amevujisha huu mchongo mzima wa picha kuweza kutapakaa. Lakini bidada hakutaka kabisa habari hiyo iwe ndo katika hali ya mbadilishano eti wa taarifa. Akasema hapana, mimi sitaweza kutoa taarifa. Na jamaa akasema na mimi sitaweza kukupa taarifa. Sasa wakati huo mwamba Yang Mu naye alikuwa anakuja katika eneo hilo hilo. Bidada alichokifanya akamziba mwamba sura yake, mwamba Yang Mu asiweze kumuona. Sasa Yang Mu akawa analazimisha kuweza kumtoa ile mikono ili aweze kumtazama sura ya huyu mwandishi wa habari. Kadri wanavyozidi kung'ang'aniana, mwandishi wa habari akawa anaumia. Mwisho wa siku mwandishi wa habari yeye mwenyewe pasipo hata masharti akawa ametaja kwamba jamani ni manager, afu akataja manager fulani hivi kwamba ndo anahusika katika huo mchongo wa kuvujisha zile picha. Lakini pamoja na kwamba walifanikiwa kushinda kumjua ni nani aliyekuwa amevujisha zile picha, lakini bidada bado alionekana akiwa na huzuni sana, kwa sababu alikumbushwa tukio la bidada Lily ambaye alipotezaga maisha zamani sana, na jamaa akamwekea bidada mkono kichwani ishara ya kumtia moyo. Sasa huku upande wa pili, makamu wa rais wa kampuni anayefahamika kama Joe alikuwa akifanya kikao na mtu mmoja ndani ya kampuni, na tena alikuwa akimwambia Jiang Shin, mtu ambaye anamchukia sana mwamba Yang Mu kwa sababu anawezekana akaweza kumshinda. Sasa akawa anasema mtu pekee wa kuweza kudili naye ni mwamba Yang Mu kuhakikisha kwamba wewe unakwenda kushinda nafasi yako. Na huyu makamu wa rais kuna wakati macho yake yanabadilikaga rangi na yanakuaga mekundu. Na huyu makamu wa rais akaendelea kusema kwamba hivi unajua kipindi cha kwanza ulipokuwa umeshinda shindano la kwanza ilikuwaje kwaje? Mimi niliweza kumsukumiza mtu ambaye ulikuwa unashindana naye chini. Kwa hiyo alipoanguka alishindwa kufanya performance vizuri baada ya kurudi jukwaani. Kwa hiyo wewe ushindi wako mpaka unakuwa maarufu ni ushindi ambao umetokana na unyang'endo mwingi sana. Kwa hiyo usiwe unaona shida kabisa kuhakikisha kwamba hata mwamba Yang Mu naye anakipata cha mtema kuni ili uweze kushinda. Bado maandalizi yanaendelea kuhakikisha kwamba tamasha la tatu linakwenda kufanyika, na tamasha hilo ndilo litakalokwenda kumtoa mshindi mkubwa kabisa. Lakini bado Kasi yule ambaye picha zake zimeweza kutapakaa katika mitandao ya kijamii akamfuata mwamba mmoja anayefahamika kama Jiang Shin akasema, mbona utafikiri uko nyuma ya hili tukio la kuvujisha picha zangu? Unataka niondolewe kwenye mchezo ili wewe uweze kushinda au? Wakati huo huo mwamba Yang Mu alikuwa anapita katika hiyo njia, ndipo akaja kushtuka kwamba Jiang Shin alikuwa na macho ambayo yanawaka rangi kana kwamba ndani yake ni kama anaendeshwa na nguvu ya shetani. Haraka sana ikabidi kwenda kumfuata Jiang Shin na kumuuliza, hivi umewahi kukutana na mtu ambaye anafahamika kama Devil King, yani mfalme wa mashetani? Lakini mwamba Jiang Shin Alikasirika sana kumuona Yang Mu kwa sababu huyu naye ni mpinzani wake katika haya mashindano, akasema nakuchukia. Sasa Junction alipoweza kutoka pale alikasirika sana, akaanza kuvunjavunja vitu ambavyo viko nyuma ya stage na kisha akamsukumiza mfanyakazi mmoja chini kwa umbali mrefu, yani kama na manguvu ya ajabu. Naye mwamba Yang Mu alikuwa anamfuatilia kwa kila hatua ambayo jamaa anaipiga, akaenda akamponya yule mwanamke ambaye alikuwa anatiririka na damu, kisha akaanza kufuatilia matone ya damu yalikokuwa anaelekea, manake huko ndiko mwamba Junction alikoelekea pia. Na mwisho wa siku alikuja kumkuta Junction akiwa ameangalia chini, lakini kuna mapembe yameweza kuchomoka katika kichwa chake, akagundua wazi kabisa huyu ndani yake kuna shetani. Kwanza kwa utangulizi tu, yule shetani akataka kumvamia malaika huyu na moja kwa moja akazuiliwa na nguvu kali sana, macho mpaka yakamtoka jamaa na meno yakawa kama arachuga. Sasa bidada Kim alikuwa haelewi nini ambacho kinaendelea pale, akafika akamvuta mwamba Yang Mu akamtoa katika lile eneo, asijue kwamba alikuwa anachanisha ugomvi kati ya shetani na malaika. Sasa bidada Kim akabaki anashangaa, wewe ulikuwa unafanya kitu gani pale? Mbona ni kama ulikuwa umetengeneza ngome fulani ambayo sielewi? Mwamba ndo akawa anamdhibitishia bidada kwamba yeye ni malaika. Hasa unajua bidada muda wote alikuwa haamini kabisa kwamba huyu jamaa ni malaika, yani alikuwa anahisiki kwamba yuko na mwamba Yang Mu kila wakati. Ile wanarudi katika studio ambako watatakiwa kufanyiwa mazoezi yao, basi wanashangaa kuona kwamba vitu vimevurugika sana na ratiba ya siku ya leo ikawa imevunjwa na ikahamishiwa siku ya kesho. Basi wakatoka pale, bidada Kim akaanza kumuuliza mwamba Yang Hu kwamba hivi wewe ina maana ni mtu wa ajabu, mbona sijaamini leo nilichoweza kukiona, wewe ni nani hasa? Bidada akasema mimi ni malaika, lakini Yang Mu wa kweli amehama na yeye amechukua nafasi yangu kule ambako nilikuwepo mimi, na tumekubaliana kwamba kama nikija kushinda katika tamasha la uimbaji basi mimi nitabadilishana nafasi na yule jamaa. Bidada Kim akasema yani mimi nashindwa kukuelewa, ila kama ni kweli wewe ni malaika basi nikusii jambo moja tu, usianze kupambana na hao mashetani kuanzia sasa hivi, na unatakiwa utulie sana ili uweze kushinda huo mshindano. Rasi hivyo utajikuta hautoweza kushinda hata siku moja. Zaidi zaidi ni kwamba mashindano kila siku yatakuwa yanaahirishwa tu. Hasa wakawa wamerudi moja kwa moja katika ofisi yao, na huku akakutana na mheshimiwa rais, lakini ikaja taarifa ya kwamba Jiangxin anaumwa sana, na sababu kubwa ni kwamba alikuwa amegombana na mwamba Yang Mu, kwa hiyo anaumwa kwa sababu ya ugomvi uliokuwa umetokea. Sasa mheshimiwa rais alishangaa sana, na bidada Kim akasema ni uongo kabisa hiyo bana, hakugombana na mtu yeyote yule. Ila wakati huo huo kulikuwa kuna habari nyingine inatangazwa katika television kwamba jukwaa limeweza kuharibiwa vibaya. Mheshimiwa rais hakutaka hata kuisikiliza habari hiyo, aligundua kwamba ni Yang Mu atakuwa ndo ameharibu hilo jukwaa. Lakini katika hii habari ni kwamba alikuwa anampongeza mwamba Yang Mu kama mponyaji, kwa sababu kuna mwanamke ambaye alikuwa ameangushwa kutokea juu kabisa kule na ameweza kupona kwa muujiza mkubwa ambao mwamba Yang Mu ameweza kuufanya. Na watu wakaanza kujitokeza katika vyombo vya habari wakisema kwamba kila walipohudhuria tamasha ambalo mwamba Yang Mu alikuwa amelifanya, basi walijikuta kwamba magonjwa yao walioumwa magonjwa sugu kwa kitambo kirefu yalikuwa yanapona bila hata tiba ya daktari. Hasa katika mitandao ya kijamii mwamba Yang Mu akaanza kujichukulia umaarufu kama vile mponyaji. Hasa mheshimiwa rais kuzipata habari hizi alifurahi sana, akaanza kugundua kwamba kwa huu uwezo wa kuweza kuponya ponya huu wanaweza kapiga hela ndefu sana, kwa sababu watakuwa wanawaponya watu na wanawalipa hela nyingi. Na mheshimiwa rais akasema inatakiwa tuanze kutembelea mahospitali ya magonjwa sugu kule, watu wana mipesa yao wamelazwa huko, wanatakiwa kutibiwa kwa mipesa mingi. Lakini hizi habari hazikumvutia kabisa bidada Kim, kwa sababu akawa anawaza kama huyu atavuma sana kwa hizo sifa ya kwamba ni mponyaji, vipi kama Yang Mu wa kweli atataka kuja kurudi? Itakuwa ngumu sana kwa yeye kuweza kuishi kwa amani, kwa sababu Yang Mu wa kweli hana uwezo huo wa kuweza kuponya. Kwa hiyo akaona kwamba hii itakuja kumtengenezea mazingira magumu sana Yang Mu wa kweli. Na bidada Kim akamwita mwamba Yang Mu akasema, unatakiwa kujifunza kutokea kwa Yang Mu wa zamani, jinsi alivyokuwa anaishi. Angalia maisha yake, alikuwa ni mtu mchangamfu, mcheshi, alikuwa hana mambo ya miujiza kama unavyoyafanya wewe. Na akaendelea kusema kwamba kama ukiendelea kufanya uponyaji huu ambao unaofanya sasa hivi, itakuja kumpa wakati mgumu sana yule Yang Mu wa kweli atakapokuwa anarudi katika mwili wake. Na ukumbuke aliomba umrudishie umaarufu wake kwa sababu hakutaka arudi akiwa tofauti. Basi walipotoka hapo wakawa wameelekea katika chumba cha kufanya live streaming. Yani hapo ni kwamba wanaenda live kama vile watu wanavyoendaga TikTok, ma superstar mbalimbali. Sasa wakawa wanaongea ongea leo katika live ya leo, na mashabiki zake wakawa wanasema bana, tuoneshe miujiza yako. Na si tu mashabiki zake bali hata wale watu ambao walikuwa pamoja katika kundi moja wakawa wanasema hebu tuoneshe miujiza yako, tuoneshe miujiza yako. Lakini mwamba akafunguka akisema, hii miujiza ambayo tunaifanya sio kwa sababu eti nina uwezo wa kuifanya, bali ni imani ya mtu ndio ambayo inamponya. Halafu mimi binafsi sifanyi miujiza kwa malipo. Biblia inasema mumepewa bure, toeni bure. Hakuna uponyaji ambao utaupata kwangu eti kwa njia ya malipo, bali ukiamini tu utakapokuja kukutana na mimi basi hakika utapona. Ni imani tu ambayo inajengwa ndani yako. Na sio tu mimi ambaye ninaweza nikaponya, hata wewe una uwezo wa kuponya. Unatakiwa tu uhakikishe kwamba unamjua Mungu kiukweli na unamuomba Mungu, na imani yako ikiwa kubwa unaweza ukajiponya Hata wewe. Kwa kweli maneno ya Mwamba yaligusa mioyo ya kila mmoja wao, na watu waliokuwa wanategemea kupiga mapesa kutokana na uwezo wa jamaa wakajikuta wanavunjika mpaka moyo. Mwamba ametangaza kwamba uponyaji ni bure, hakuna hata shilingi 10. Haraka sana bana, watu katika mitandao ya kijamii wakaanza kuona kwamba Young Mo sio mwimbaji tena, bali kwa maneno aliyoyaongea wakaanza kuposti picha yake kana kwamba amevaa na ile tai ya kiaskofu, wakawa wanasema huyu ni mtume bana. Kwa hiyo watu wakaanza tunaelekea kwa mtume Mwamba Young Mo. Hii hapa ikawa ndo sifa yake, kana kwamba yeye ni kiongozi wa dini na si tena mwimbaji. Hasa bidada Kimu akawa anasema angalia sasa hivi umeanza kutambulika kama sio yeye mtume sio nabii, angalia majina ya ajabu ajabu kama hayo, utafanikiwa kweli katika kari yako ya wanamuziki? Mwamba akaongezea akisema kwamba Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Kwa hiyo kama nimetambulika kama mtumishi hivyo itakuwa ni sawa tu. Lakini bidada Kimu akasema hauoni kama sasa utakuwa unamtengenezea mazingira magumu huyo Mwamba Young Mo wa kweli, ambapo atakuwa kurudi huku, akirudi hapo akawa sio mtumishi kama ambavyo ulivyo mtumishi wewe, huoni kama utamtengenezea mazingira magumu sana? Kwa hiyo bidada Kim anatamani Mwamba aishi maisha ya kawaida sana, ila jamaa kila anapofanya jambo lolote la kumtukuza Mungu ndio kitu ambacho kinampa furaha zaidi. Hapa wanakuambia wabongo pa moto sana hapa. Ndio kwanza picha inakwenda kuanza. Nikukumbushe wewe shabiki yangu wa nguvu, unaweza kushuka hapo katika eneo la kusubscribe, gusa alama ya kusubscribe, kisha moja kwa moja shuka katika eneo la chini hapo. Utaona kuna channel ya pili imeunganika na channel yetu. Hakikisha unagusa alama ya kusubscribe, na huyo ndio mdhamini wetu anayetupa nguvu kwa tamthilia hii kuweza kuonekana. Unaposubscribe katika channel yake ndivyo unavyosababisha tamthilia hii iweze kwenda kwa haraka zaidi. Kama umeipenda basi usisahau pia kugusa alama ya kulike. Karibuni tena katika episode inayofuatia hii hapa.